Salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
Hassan Athman wakihakikisha tu kwamba unanufaika jinsi ipasavyo hapa ndani ya idhaa iliyo tofauti. Na sasa uko milango ya kupiga simu, simu yetu hapa studioni iko wazi kupitia 0727444454 au 0738648881. Nitumie ujumbe, nitakuwa nikiusoma moja kwa moja hewani, ama pia nipigie simu, nitakuwa nikipokea. Kama una swali, kama una maoni, basi tutakuwa tukikushukuru sana sana sana, kwa sababu wewe kama msikilizaji, wewe ndio sababu kuu ya sisi kuwa hapa. Na naona tu jumbe zimeanza kuingia na nitakuwa tu nikizisoma. Kumbuka tu cha muhimu ni kwamba uwe tu umetupata jinsi inavyofaa. Na ndani ya hapa tunapokea simu ya kwanza. Iqra FM, halo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni nani unapiga ukiwa wapi?
Burhan kutoka Babadogo.
Naam, Burhan kutoka Babadogo.
Mimi nauliza
Ndio.
huyu Ismail,
Ndio.
na mtu aliniuliza hii jina Ismail maana yake ni nini?
Ndio.
Na swali la pili,
Ndio.
somo hii sisi tunafunga.
Ndio, sijakupata vizuri, rudia swali lako la pili.
Swali la pili,
Ndio.
somo ambayo sisi tunafunga
Ndio, ndio, ndio.
ilikuwa kabla ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuleta Uislamu ama namna gani?
Aha, kweli kabisa, swali muhimu sana.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo amekuwa Burhan hapo akiuliza maswali mawili kupitia ujumbe. Anasema asalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naitwa Isa, nilikuwa nauliza mimi ndiye Muislamu kwetu pekee na mama yangu amepanga kupeleka mahari kwao na ameamuria kila mtoto wake atatoa shilingi 5,000. Nafaa nimpe juu pia mimi ameniambia, ama nafaa nifanye aje? Hapo anasema yeye ndio Muislamu kwao. Je, katika baadhi ya maswala pale ndani ya familia, je, anafaa ahusike? Kwa sababu anasema mama yake amepanga kupeleka mahari. Je, anafaa atoe fedha zile? Kwa hivyo hayo tu ni baadhi ya maswali. Iqra FM, halo. Iqra FM, halo.
Tumoki nikurudisha shukurani, maanake
Naam, Mwoki, karibu sana.
nimeshapata kitabu
Ndio.
na ninaendelea kusoma, alafu ni sasa namshukuru juu Mwenyezi Mungu yani na kupongeza kipindi.
Aha. Aya, shukran sana Mwoki. Mwoki anasema anaendelea tu kujifunza dini polepole pole.
Asante.
Na hii tu ndio baadhi tu ya maswali. Nadhani Sheikh wetu maswali hayo umeandika pale, lakini hapajaharibika jambo. Maswali hayo utakuwa ukijibiwa. Anasema kupitia ujumbe, mimi ni Mkristo na ienzi dini ya Kiislamu, natumia tafsiri ya Kiingereza ya Quran. Je, neno kwamba Quran iliteremshwa ina maana kwamba haikuandikwa? Ni Muriuki. Kwa hivyo wacha tutakuwa tukijibu tu maswali hayo jinsi kipindi kinavyoendelea, lakini kwanza kabisa kwa ajili ya mtiririko wa maswali, kuna swali liliulizwa kwenye awamu ya kwanza kuhusiana na sura ya 62, Suratu Bakara.
Mashaallah.
Naam, ni wakati wako nadhani Sheikh Athman Abbas uweze kujibu maswali haya kwa haraka haraka, manake naona leo maswali yanatiririka kama maji.
Haya, sawa. Kwa hiyo maswali naona ni mengi mashaallah, na nashukuru.
Ndio, ndio.
Hima nafikiri nitajibu moja mbili, alafu kisha pia vile vile nitampatia mwenzangu hapa Sheikh Ali Gitonga naye vile vile ajibu swali kadhaa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nafikiri swali alikuwa anauliza Ismail,
Ndio, jina Ishmail maana yake ni nini?
jina Ismail maana yake ni nini? Ndani hapa ya Qur'an hatujaambiwa kabisa maana ya Ismail, isipokuwa katika vitabu vilivyotangulia. Nafikiri ukisoma katika kama ni Mwanzo, nafikiri kitu kama 21, hebu niangalie, sijui 21 kitu hapo, inasema maana yake yani ni kilio, kitu kama hiyo. Nadhani kitu 21 kitu hapo imenitoka kidogo, lakini maana yake yani kilio, yani kwa sababu yani kulingana na vile Hajar alivyompata na ile mateso na nini, basi sasa Wakasema maana ya Ismail maana yake yani ni kilio.
Ndio.
21 ngapi?
Nafikiri 21 ngapi? Shanitoka kidogo. Nafikiri 18 Isaka na kuna ya pili pia Ismail.
21 ni kwa Isaka. Ya pili
Naam. Kuna mahali nafikiri imenitoka kidogo, lakini kipindi ninavyokuwa inaendelea tutaangalia. Kwa hiyo maana yake ni kilio kwa udhibitisho wa maandishi katika kitabu cha Mwanzo.
Ndio. Ndio.
Tutaitafuta tu kidogo. Na kisha kuna huyo huyo akauliza saumu.
17
Burhana akauliza, je, saumu ilikuwa kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuleta Uislamu ama inakuwaje?
No. Kuna saumu ambayo ilikuwa saumu watu walikuwa wanafunga tangu kitambo, na ni kitu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja ndani ya Qur'an sura ya pili aya 183.
Ndio. Ndio.
Kutiba alaikum siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ametaja kwamba saumu ilikuwapo kabla ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuja. Ima wao walikuwa wale ambao kwamba walitangulia walikuwa na taratibu yao ya kufunga, na ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam wako na taratibu yao na sheria zao na mipangilio zao. Kwa hiyo nafikiri saumu ilikuwapo, lakini walikuwa na namna yao kulingana na walivyokuwa wamefundishwa katika vitabu vyao, tofauti na sisi. Ima lakini kufunga ile ipo kabla ya Uislamu, kabla ya kuteremshiwa katika Qur'ani. Nisomee 283 kwanza.
283.
Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Aha.
Enyi mlioamini, mmelazimishwa kufunga saumu
Enyi mlioamini, tunaambiwa mmelazimishwa kufunga saumu
kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu, ili mpate kumcha Mungu.
kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu, yani kabla ya sisi Waislamu, ili yani kabla ya umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kabla yao kulazimishwa kufunga yani kama walivyolazimisha wale waliokuwa kabla ya nani? Ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo saumu ilikuwapo kabla ya kuja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kabla ya kuja Qur'ani.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Na udhibitisho iko hata ukisoma katika kitabu cha Isaia nafikiri 58:5, sio mwalimu wangu eh? Niangalie Isaia.
Nilikuwa nimefungua Yeremia, lakini kitabu cha Isaia
Twende Isaia maana tunaangalia saumu. Isaia 58:5.
kitabu cha Isaia 58:5 inasema, je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi?
Ndio. Ndio. Aha. Unaona, kwa hiyo si Qur'ani tunaisoma, hii ni udhibitisho kwamba saumu ilikuwapo kabla ya Qur'ani. Hii tunayoisoma ni kitabu ambayo kwamba wanaitumia marafiki zetu, ndugu zetu wa kibinadamu.
Tena Biblia, ndugu zetu wa kibinadamu,
Wao wanaitumia hii kama kitabu yao mwongozo. Tunapoangalia pale ndani imetaja, je, kufunga namna hii sio saumu niliyoichagua mimi? Kwa hiyo inamaanisha saumu ilikuwapo kabla ya kuja nini? Qur'ani. Na hii tukumbuka kwamba iko katika kitabu cha Isaia. Inamaanisha hata kabla ya kuja Nabii Isa, kabla ya kuja Yesu, watu walikuwa wanafunga, ilikuwepo. Kwa hiyo hiyo haina shaka ilikuwepo kabla ya Qur'ani. Na swali ya tatu, nafikiri na mwisho ndio nimwachia Shali maswali mawili. Mimi naenda swali ya tatu ambaye anauliza je, kwamba analazimishwa kutoa mahari. Nafikiri ni mmoja ameulizwa na yeye peke yake ndio Muislam, bi maana ile michango ya family ni yani hata ndachukua kwa ujumla tu, sio lazima mahari pengine na mambo mengine yote.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kama wewe ni Muislam peke yako nyumbani, haina maana kwamba ukate uhusiano na watu wako. Hapana. Kama wewe uko peke yako Muislamu nyumbani, yale mambo yenyu ya family jihusishe nayo. Ikiwa ni mambo ya kheri fanya. Inachokataa Qur'ani tu ni kwamba usije, yani ile shirki kwa mfano. Kama unavyosema kwamba mama anakulazimisha utoe mahari, yule ni mama yako, usimkate kabisa. Mwenyezi Mungu anasema kwamba ukae pamoja nao kwa wema wapi? Katika ardhi. Isipokuwa tu kukwambia kwamba umshirikishe, ndio hapo peke yake urudi nyuma. Kwa hiyo mambo yote ya kheri wewe shiriki. Ni kwamba kuna mchango wa kutoa sijui mahari, saidia. Sijui ni harusi, saidia. Sijui nyumbani kuna nini. Hiyo ni jukumu yako, na pengine katika kunapokuwa unashiriki katika yale mambo yao na kuwasaidia, huende kawavutia katika Uislamu. Maanake ni njia moja katika dawa. Dawa sio lazima kuzungumza na mtu, dawa ni njia nyingi. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya dawa kwa njia nyingi. Kwa hiyo moja ni ukae nayo kwa uzuri. Ikiwa wewe utajitenga ukakataa kukaa nao kwa uzuri, huenda wakaona kama pengine Uislamu sio dini nzuri, Ni dini ukiwa ndani unajitenga na watu. Kwa hiyo haujakatazwa kama kuna mchango wowote ambao kwamba unahitajika nyumbani, maadamu si ya kumshirikisha Mungu, basi unaweza shiriki, unaweza ukashiriki na vile vile ukachangia, haina kosa yoyote. Kwa hiyo inafaa na ni mzuri kabisa. Kwa hiyo nafikiri hiyo nafikiri unisomee pia Qur'an tuwekee uzito katika sura ya 31 Suratul Luqman aya ya 12, halafu maswali haya mawili nimwacheshe Ali Gitonga. Sura ya pili ya 62, na vile vile je, Qur'ani iliteremshwa ndio ina maana kwamba haikuandikwa? Hii ni maswali mawili ambayo kwamba nakuachia Sheikh Ali Gitonga. Kwa hiyo nafikiri 31 kuanzia 12 Suratul Luqman.
Tunaanza aya yake ya 12. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Na kwa yakini tulimpa Luqman hikma,
Nenda 13.
na wakumbushe Luqman
Nenda 14.
na tumemuhusia mwanadamu
Tumemuhusia mwanadamu,
kuwafanyia ihsani wazazi wake.
unaona, kuwafanyia ihsana wazazi wake. Kwa hiyo Mungu, hii ni katika mausia ya Mwenyezi Mungu kwamba wazazi wafanyie wema, wafanyie ihsan. Twende.
Mama yake ameichukua mimba yake kwa udhaifu juu ya udhaifu, na kumnyonyesha na kuja kumwachisha kunyonya katika miaka miwili, ya kwamba unishukuru mimi na wazazi wako, marejeo yenu ni kwangu.
Aha. Ndio. Twende. Ndio. Aha. Twende.
Na wazazi wako wakikushurutisha
Na wazazi wako sasa huko unaambia kaa nao kwa uzuri, amekunyonyesha, amekufanyia kila kitu, kaa nao kwa wema. Isipokuwa tu akikushurutisha,
kunishirikisha na yale ambayo huna ilmu nayo,
akikukushurutisha katika shirki, hiyo peke yake ndio ukatai.
usiwatii.
Hiyo ndio usiti. Lakini katika mambo mengine kuwa pamoja nao, hiyo ni njia moja ya kuwafanyia dawa. Ikiwa utawafanyia wema, unawasaidia, unafanya nini, wataona the good side of Islam na huenda wakavutiwa pia nao pia wakakuwa Waislamu. Lakini unapojitenga ukakaa kando, wanaona kama Uislamu sio dini nzuri, ni dini mbaya. Kwa hiyo nafikiri unaweza wafanyia wema. Kwa hiyo maswali mawili namwachia Sheikh Ali Gitonga.
Naam, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa baad. Nafikiri Sheikh Abbas, ukiona mtu yote kwamba asiyekuwa Muislamu kwanza anakimbia kuuliza swali katika sura ya pili ya 62, huyo kabisa tunaambiwa ni wale ambao kwamba wana imani ya Jumamosi.
Hiyo ni Sabato
Ni wale wana imani wanasema si ndio tuko sawa, sijui ni Qurani imetaja mambo mingi sana. Qurani hakuna kitu imewacha. Na Qurani kutaja mpaka ndugu zetu kibinadamu wa Kristo. Mungu anajua wako watu waliwaumba na wakakuja duniani na wakatengeneza dini yao na wakajiita nini? Na ndio Mwenyezi Mungu atuambia kwanza, sijaingia Qurani 10 sura ya 5 Suratul Maida, msomaji wetu aya 14.
wa Kristo.
Na tunawaambia wasikilizaji wetu tuko live, sio?
Naam, tuko live. Watu wapate kutufuatilia vile vile katika channel yetu Abass Online TV pia vile vile kwa YouTube, na upate kuuliza maswali inshallah.
Kwa YouTube. Naam, watu fuatilia live. Sasa 5:14 kwanza Mwenyezi Mungu anasemaje?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Na kwa wale waliosema sisi ni Wakristo,
Unaona, Mungu anajua kuna viumbe vyake duniani, wao wenyewe ndio walisema. Sio Mungu alisema ama Mungu akawaita. Wao wenyewe ndio walisema nahnu naswara, sisi ni Wakristo, sisi ni wafuasi wa mti wa mafuta, ndio.
tulichukua ahadi kwao, lakini wakaacha sehemu kubwa ya yale waliokumbushwa.
Naam. Sasa ndio tunakuja kuwakumbusha katika kipindi chetu cha Ar-Risala. Hayo waliosahau, hayo ambao kwamba walikumbushwa wakasahau, ndio tunakuja kuwakumbusha. Naam.
Kwa hivyo tukaweka baina yao wenyewe kwa wenyewe uadui na bughudha mpaka siku ya Kiyama.
Tuachie hapo. Ndio nakuta kila mtu ana wa huku haezi enda huku, huku haezi enda, lakini point yangu nimeipata. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatuambia wao ndio walijiita hivyo. Kwa sasa Mwenyezi Mungu ametuambia katika Qurani 2 sura ya pili aya yake ni ya 62. Nisomee aya.
Aya 62
Mwenyezi Mungu anasema baada audhu billahi minashaitani rajim. Innal ladhina amanu walladhina hadu wanaswala waswabilina man amana billahi wal yawmil akhir wa amilu salihat. 2:62 Qurani.
katika walioamini mitume ya zamani huko.
Mwenyezi Mungu anaanza kufafanua wewe ambaye kwamba unadanganywa yeye Qurani imetaja Wakristo, kutaja Wakristo sio kumaanisha watu wataenda peponi. Inasema hizi ni groups, haya ni makundi Mwenyezi Mungu anayataja.
Naam.
Na akataja kundi la kwanza akasema wale walioamini mitume wa zamani huko, hilo ni kundi moja. Naam.
Mayahudi
Na kundi la pili ni Mayahudi, kundi la tatu ni Wakristo, kundi la nne ni Wasabai ambao tunaambia wenyewe walikuwa wanaabudu moto, wengine wanaabudu sijui vitu ambazo kwamba walikuwa wao wamejitengenezea hawa Wasabai.
na Wakristo na Wasabai. Yoyote miongoni mwao
Unaona sasa hizi grupu nne walioamini mitume wa zamani huko na Mayahudi na Wakristo na Wasabai, yeyote miongoni mwa haya makundi manne ata
atakayemwamini Mwenyezi Mungu, sasa kama anavyosema Nabii Muhammad,
sallallahu alaihi wasallam, ndio
na akaamini siku ya mwisho na akafanya vitendo vizuri, basi watapata thawabu zao kwa Mola wao.
Naam. Aya iko wazi, aya iko wazi, hata isipokuwa watu wengine ndio hivyo wanaitumia ili waweze kupata labda posho. Aya iko wazi. Katika walioamini mitume wa zamani huko kundi moja, na Mayahudi kundi ya pili, na Wakristo kundi ya tatu, na Wasabai kundi ya nne. Yeyote miongoni mwa hawa makundi manne, sababu wengine hapa ni ahlul kitabu, ni wale walioteremshiwa kitabu kabla yetu. Yeyote miongoni mwa hawa atakayemwamini Mwenyezi Mungu sasa hivi kama anavyosema Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nabii Muhammad anasemaje? Kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja na tusimshirikishe na chochote.
Naam.
Na ndio kipindi chetu kinaitwa Risala ama risala ama ujumbe uliokuja manabii wote. Yeyote miongoni mwa hawa atakayemwamini Mwenyezi Mungu sasa hivi kama anavyosema Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja na mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa watu wote, na Uislamu ndio dini ya haki.
Naam.
Unaona, yeyote Mungu atakayemwamini Mwenyezi Mungu sasa kama anavyosema Nabii na akaamini siku ya mwisho na akafanya vitendo vizuri, kutokumshirikisha Mwenyezi Mungu, kutokumtukana Mwenyezi Mungu, sababu kusema Mwenyezi Mungu ana mtoto tayari ushampa Mwenyezi Mungu jeda, na Mwenyezi Mungu hana jeda.
Naam, kweli. Hana jenda.
Yeyote atakayemwamini sasa anavyosema Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akafanya vitendo vizuri, akaswali, akafunga, akasaidia mayatima, akatoa sadaka, akafanya nini, Mwenyezi Mungu amewaahidi kuwa watapata malipo yao kwa Mwenyezi Mungu, wala hawatadhulumiwa wala hawatakuwa na huzuni.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa nini? Kwa sababu watakuwa wameingia katika dini ya haki, katika dini ya Uislamu. Hao walioamini mitume wa zamani huko na Mayahudi na Wakristo na Wasabai wakiingia katika Uislamu, kwa ufupi nikimalizia, na wakatenda mazuri, wakafuata alivyosema Nabii Muhammad, na wakaamini anayosema Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wakaamini siku ya mwisho, na wakatenda vitendo mizuri, Mwenyezi Mungu anasema hawatakuwa na huzuni siku hiyo, wala hawatahuzunika, na watapata malipo ya kwa Mwenyezi Mungu ya kuingia katika jana. Swali la pili, Ustadh Abbas, nafikiri huyu bwana anauliza Qur'ani vipi iliteremshwa?
Iliteremshwa, ndio ina maana haikuandikwa ama vipi?
Naam, Qur'ani kwa ufupi, Qur'ani iliteremshwa na iliteremshwa katika kifua cha Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Huko ndio kumaanisha, huko ndio iliteremshwa. Hata Injili, hata Zaburi, hata Taurati zote zilikuwa zinateremshwa katika vifua za hao manabii. Alafu sasa wale ambao kwamba wanaandika, ndio nabii anakuja anawaambia yale ambao kwamba ameteremshiwa yeye, na wanaandika, ndio mpaka wa sasa tumeipata katika kitabu. Na Mwenyezi Mungu anasema Qur'ani imeteremshwa baada ya kuwa imeandikwa na malaika na imetoka katika pahali inaitwa Lahul Mahfuz, na Lahul Mahfuz ni asili ya vitabu vyote vilivyotoka kwa Mwenyezi Mungu. Na usomee Qur'ani katika sura ya 26 sura Al-Shuara aya 196.
Aha, kweli kabisa. Labda ya shekhe akifungua, je, ni sahihi kusema kwamba Quran imeteremshwa kwa wahi kwenye mitume alafu wale maswahaba wakaandika?
Naam. Naam, ndio tulikuwa tunaenda hapo. Imeteremshwa kwa Mtume Muhammad katika kifua cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama nilivyotangulia kusema.
Aha.
Imeteremshwa kwenye kifua cha Mtume, Mtume akaihifadhi, alafu sasa ndio baadaye ikaja kuandikwa kwa makaratasi. 26 196 Qur'ani.
Labda shikilia tu hapo tupokee simu moja. Iqra FM, halo.
Haya.
Halo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu kwenye Iqra FM.
Habari ya nyinyi nyote huko studioni.
Tuko sawa kabisa. Ni nani unapiga ukiwa wapi?
Ni Makala kutoka Murang'a.
Makala kutoka Murang'a. Swali lako ni lipi ama unachangia kivipi?
Hata sio kuchangia, ni nataka kuuliza swali.
Ndio, uliza swali.
Sasa Mkristo
Ndio.
anapitishia maombi yake kupitia Yesu,
Ndio.
na wanasema mtu hawezi kuongea na Mungu bila kupitia kwa Yesu.
Ndio.
Wanasema wale watu waliongea na Mungu, wale waliweza kuongea na Mungu ni manabii,
Ndio. Ndio.
ila hawa wengine sisi tunaongea, wanaongea na Mungu
Sawa kabisa.
Mtu hawezi ongea na Mungu direct
Mhm.
mpaka apitie kwa fulani, kwa sababu binadamu hawezi kuongea na Mungu. Mungu ni mtakatifu na binadamu hawezi ongea na yeye mpaka asaidiwe.
Aha, sawa kabisa mwaka.
Kristo.
Aha, sawa kabisa. Huyo
Mnijibu hiyo swali.
sawa, swali lako utakuwa ukijibiwa. Huyo ni Makala kutoka eneo la Murang'a. Ulikuwa kuna aya ilikuwa inasomwa.
Naam, 26 196, alafu tumalize tuingie kwa maswali.
Aha,
Mashallah, naona watu wanafunzi wetu wameanza kuelewa.
Maswali ni mengi
Ukiona mwalimu mzuri ni yule ambaye kwamba anafundisha kisha anauliza ni mwanafunzi gani hajaelewa, aulize swali tufafanue.
kweli kweli.
26 196 Qurani.
Na haya yaliyomo katika Qur'ani yamo katika vitabu vya kale walivyoteremshiwa mitume wa zamani.
Naam. So unaona mtume ndiye alikuwa anateremshiwa kupitia kwa malaika Jibril, ndiye analeta hiyo ujumbe. Malaika anauleta kwa mtume yote yule ambaye kwamba ni wakati wake.
Ndio.
Alafu akishateremsha katika kifua cha mtume huyo, alafu sasa ndio inarudi sasa inaandikwa isije ikapotea. Na Qur'ani baada ya mtume, kabla mtume hajaondoka, aliongoza ama alikagua ama alisimamia vile Qur'ani itapangiliwa kutoka kifuani mwake kuja sasa kwenye, ndio tunaweza sema hard copy, sio kuja kwa makaratasi kupitia kwa waandishi, akasema hii weka hapa, hii sura weka hapa, hii sura weka hapa. Na mtume yote hafanyi kwa matamanio ya nafsi yake, ila ni malaika anakuja analeta yale yatoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Qur'ani ama kitabu chochote kimetoka kwa Mwenyezi Mungu kinateremshwa kwa kifua cha nabii ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amemkusudia, kisha naye nabii anawaita wale wanaojua kuandika, nao wanaandika, na ndio tunaipata Qur'ani mpaka wa leo. Na Mwenyezi Mungu akaahidi katika Qur'ani 15:9, nikimalizia msomaji, naomba Sheikh Hassan unisomee Qur'ani Suratul Hijr aya 9. Mwenyezi Mungu kaweka ahadi, kwa sababu vitabu vilivyotangulia Taurati, Zaburi na Injili, zile halisi ama zile original huwezi kuzipata kwa sasa, ziliharibiwa na wale waliokuwa zama hizo. Mwenyezi Mungu akatoa ahadi akasemaje, baadhi ya Qur'an kwa ameteremsha kwa Mtume Muhammad, na Qur'an ndio ufunuo wa mwisho kwa watu wote. Akasemaje katika Qur'an 15:9?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Hakika sisi ndiyo tuliouteremsha mawaidha haya, yaani hii Qur'ani, na hakika sisi ndiyo tutakayo yalinda.
Unaona, Mwenyezi Mungu anasema yeye ndiye ameiteremsha Qur'ani kwa kifua cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mpangilio uliokamilika.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na tunaona Qur'ani mpaka leo imehifadhika na itahifadhika mpaka yaumul saa, mpaka siku ya kiyama inshallah wa taala. Wabillahi tawfik, wallahu alam.
Kweli kabisa. Shukran sana Sheikh Ali Gitonga kwa kuweza kutujibia maswali hayo. Kupitia ujumbe anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napongeza kipindi alafu nauliza mimi kwetu ni Muislamu pekee na msikiti uko mbali sana. Je, kujiunga na vyama vya mazishi huku ni sawa? Nadhani anauliza iwapo kujiunga na vyama vya mazishi ni sawa. Iqra FM, halo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sijamuona kujiunga na msikiti iko mbali sana, swali yetu nyumbani.
Ni nani unapiga ukiwa wapi na mchango wako ni upi?
Salim Mkunga kutoka Mombasa Road ya River.
Naam, Salim Mkunga.
Na wasalimia waadhiri.
Naam.
Na ningependa kutoa aya mbili za Biblia
Ndio.
ili nifafanuliwe na Bambazi,
Ndio.
kwa sababu na kuanga kwa mtandao yake nafanuanga vizuri Wakristo waelewe, kwa sababu unapoambia mtu ni Mkristo ni kafiri, wao wengine hawafurahii.
Ndio. Ndio. Mhm. Ndio. Ndio.
Lakini katika Yuda
Ndio.
1:4 na Warumi 1:20
Ndio. Ndio.
tufafanulie vizuri, ndio hao wasio wenzetu waelewe hayo maneno.
Ndio. Aha, shukran sana Salim kutoka maeneo ya Athi River. Ametoa tu mwelekeo ya jinsi Sheikh wetu Abbas anaweza kuwafafanulia wenzetu ndugu zetu katika ubinadamu ambao ni Wakristo kuhusiana na hiyo Yuda 1:14 na Warumi 1:20. Kwa hivyo tu msikilizaji, najua maswali ni mengi, lakini nakushauri kwa sababu ya muda na kujibu uweze tu kunitumia ujumbe iwapo simu yako haitapokelewa, ujumbe utakuwa bora zaidi. Wacha tupokee simu nyingine kabla ya kwenda kwenye kujibu Maswali. Iqra FM, halo. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni ndugu Said kutoka Westlands.
Naam, ndugu Saidi kutoka Westlands, karibu sana.
Huyu kutoa pesa, huyu tushamjibu, huyu ushajibu Ismaili maana yake hii siku mbili.
Naona vipindi nafurahi, maana kuna mwalimu hapo umemleta. Nataka nina maswali mawili na
Ndio.
Qur'an tumejibu ni huyo amesema kupita, wao wanapitia Yesu, huwezi enda kwa Mungu dada.
zote nataka kwanza yeye tu, because I'm confusing Ali Gitonga and Hassan Gitonga.
Ndio.
Sijui kama huyu Gitonga ndio wale founding ama pioneers ya dini ya haki, na yeye alienda wapi?
Ndo hao. Yuko, ndo huyo umemsikia, ndo yeye.
Cheki cheki, sababu sauti ni ile ile na vile anatoa verses kwa Biblia ama Quran, I'm quite happy.
Yes.
Mwalimu, usipotee, uje sasa. Amezungumza habari ya katika Quran, kuna verses alitoa, nilikuwa nafanya mambo fulani alafu ilinipita.
Ndio.
Naomba tu arudie katika hizo verses mbili ambayo amesema kuna baadhi ya watu ni Wasabato na Wakristo wamejiita Wakristo.
Ndio.
I want to quote that verses ametoa kwa Quran.
Kuna mbili mbili.
Aha.
Niandike, but thank you Gitonga, karibu na wengine wote karibuni.
Haya, shukran sana ndugu Saidi kutoka maeneo ya Westlands hapo, akitoa tu maoni yake kuhusiana na kipindi hiki. Kwa hivyo msikilizaji, sasa tunaenda kujibu maswali haya, masheikh wetu wataenda kujibu. Kwa hivyo nakuomba kama iwapo utahitaji kupiga simu, unaweza pia kututumia ujumbe kupitia 0727444454 au 0738648881. Labda tupokee tu simu manake swali ni swali. Iqra FM, halo.
Waheshimiwa,
Naam, hello.
huyo ni Toeta.
Toet.
Ya, nimekuwa nikiwasikiliza ingawa nimefungua tu saizi nikasikia tu vile mnaongea.
Na ndio, karibu sana.
Mimi nikaona tu ni vile tu mnabishana kila wakati, mambo sijui Kristo, sijui Msabato, sijui nani.
Ndio.
Na mimi hizi vitabu kulingana na vile ninaijua, hizi zote tuliumbwa na Mungu,
Mhm. Ndio. Ndio.
lakini kuna watu fulani tu walikuja wakajipendekeza wakaandika hizi vitabu,
Ndio. Ndio.
hii ya Korani na hii Biblia. Kwa sababu ukiangalia Korani vile imeandikwa, ama mimi sahizi nikitaka kusilimu
Mhm. Ndio. Ndio.
lazima mpaka nibadilishe jina yangu isome kama Mwarabu.
Mhm.
Cha pili, lazima nijifunze Kiarabu,
Mhm.
na hawa Waarabu ni watu tu kama sisi, tuliumbwa na Mungu kama wao, lakini kwa sababu wao ndio wanakuja kutukoroga na hii maneno, lazima kwanza nibadilishe jina yangu isome kama wao, kama yao.
Ndio. Ndio. Mm. Ndio.
Lazima nijifunze lugha yao, ambapo ni lugha tu kama hii ya kwangu, lakini sijui ni kwa sababu gani eti lazima niitwe jina kama ya kwao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukikuja kwa Biblia, sahizi nikikuwa Mkristo, lazima jina yangu isome jina ya wale Waisraeli, ambapo na wao ni wanadamu tu kama sisi.
Ndio. Ndio. Mhm.
Yanasema hii Biblia waliandika tu kwa mambo ya kwao. Juu ukiangalia vitu vingi yenye imeandikwa kwa Biblia inasema ila ya Waisraeli haikukuwa hivi kwa kulingana na maisha ya Waisraeli, haikukuwa hivi vizuri mtu afanye hivi na hivi hivi. Na sisi sote ni descendant kutoka kwa Abraham. Hapo kwanza mnakubaliana wewe sasa kama hii sasa kama Muislamu na Mkristo mnakubaliana sisi sote tuliumbwa na Mungu.
Ndio. Aha. Sote tumeumbwa.
Kitu ya kwanza
Ndio.
tuliumbwa na Mungu.
Kweli.
Ni nini sasa ilikuja ikatutenganisha? Juu ukisoma hata kwa Biblia, mimi nimekuwa nikisoma Biblia wakati wana wa Israeli wanatoka kwa Egypt wanaenda Canaan, alafu wanaambiwa kulingana na Biblia, kuna watu mtakuta pale wenye wako na miungu zao wanaomba, nyinyi naye msije mkaingilia mambo ya kwao mkajifunza, ama mtu asiwahi oleka pengine na hao watu, kwa sababu kulingana na vile sasa hii kitu yenye ilikuja, kwa sababu tunajua wale watu walikuwa wanaongelelewa hapo sana sana ni watu kama Palestine, mpaka hata waleo bado wanapigana.
Ndio. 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 Mhm. Mhm. Ndio. Ndio. Mhm. Ndio.
Ni Mungu mgani sasa mwenye sasa anaweza kuja sasa atutenganishe sisi sasa Waisraeli,
Mhm.
Palestine, sisi wa Kenya hapa wa Afrika?
Ndo maana tu.
Kama tunaamini Mungu alituumba sisi sote, sisi ni wanawake, yaani sisi ni watoto wake, na sisi tumetoka kwa uzazi ya Abraham.
Ah. Mhm. Ndio.
Ndio nasema hizi vitabu ndio imekuja sasa kujaribu. Mwarabu ameandika yake yake, huyo naye amekuja akaandika hii ya Biblia akaandika sasa kulingana na Waisraeli.
Ah.
Ndio ukiona hata wakati Yesu alikuja, hata wakati wanapatia kazi wale 12 disciples, walikuwa wanaambia mwende kwa watoto wa Israeli, msiingie kwa watu mpaka sijui watu gani.
Ndio. Mhm. Ndio. Mhm. Aha. Kweli kabisa.
Yesu mwenyewe alikuja, kuna mwanamke alikuja akamuomba maji, akamwambia huyo mwanamke akamwambia kutoka lini sisi na nyinyi tunaombana vitu?
Labda ndio. Mm.
Alafu kuna story nyingine yenye Yesu alimwambia mwanamke fulani eti nyinyi ni mbwa na siwezi peana chakula kwa watoto kwa mbwa kabla wa mtoto hajashiba.
Aha. Ndio. Mm. Na.
Unaona?
Aha. Labda Toet.
Sasa hizi vitu zimekuja sasa zikatukoroga sisi wenye hatuelewi, kwa sababu hizi ni historia ya watu wengine.
Eh.
Sasa sisi tunajaribu kujiingiza. Ndio unakuta Mkristo, Biblia yenyewe inasema mwanamke hafai kufanya mambo fulani akiwa kwa kanisa, lakini unakuta saa hizi mwanamke yeye ndiye anaongoza kanisa na anaongoza siku zote juu.
Mhm. Ah. Ah.
Na Biblia kuna mahali inakataza hata mwanamke akiwa na mambo fulani akikutana hata na wanaume pengine, lakini unakuta yeye ndiye anaongoza kanisa na pengine hata saa hiyo huyu mwanamke ni mchafu, lakini bado tu unakuta wanaume wamekaa chini, yeye ndiye anafundisha.
Aha. Aha, kweli kabisa Toet, nimekupata.
Sasa ndio nasema sasa hizi
Ndio.
vitu zimekuja zikatukoroga na Mungu mmoja.
Ndio.
Hata mimi si Mkristo wala Muislamu, lakini na kujiumba kuna Mungu wake.
Aha. Sawa kabisa Toet. Mhm.
Alafu kuna ile religion yetu yenye sisi tulizaliwa na mababu zetu tukakuta wapi, kuna vile walikuwa naomba, na ile Mungu mwenye hao wazee walikuwa naomba ni Mungu tu huyu mmoja,
Na kitamaduni.
Ah.
hajabadilika. Juu walikuwa wakienda kuomba, kuna vile Mungu alikuwa amewaonyesha namna ya kuomba, na walikuwa wakiomba wanapata ile kitu wanataka, kama mvua, saa zingine kukiwa na kiangazi, kama kuna magonjwa.
Aha.
Lakini nakuta sasa huyu Mkristo sasa mwenye anajiita Mkristo sasa, huyu mwenye anasoma hii Biblia ya Waisraeli anakuja sasa anakataa ile mambo yenye Mungu sasa alikuwa amewaonyesha wazee wetu, alafu sasa ndiye anakimbia pale, anachukua hii kitabu ya Waisraeli, anataka sasa yaani kujifanya ni Mwisraeli na ili hali tunajua ni Mkenya, sisi tuko wote hapa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa ndio unakuta saa zingine Mungu anatuchapa, Mungu saa zingine tukiomba hawezi akatujibu maombi yetu, kwa sababu tunaomba kwa njia ambayo sio yetu. Unaona?
Aha. Sawa kabisa Toet. Toet, labda
Sasa unaona vile mnabishana, mnasema Mkristo, Muislamu, sijui Pentecost, sijui African Gospel Church nini, mtabishana mpaka tu wakati Mungu tu atatupata kwa njia tukiendanga.
aha.
Sisi hakuna wakati mtakuja mpatane.
Mm. Aha, kweli kabisa.
Unaona?
Sawa Toet.
Hamtapatana kwa sababu wewe unafuata Mwarabu, huyu anafuata Mwisraeli, lakini kama nyinyi nyote mnajua tu Mungu ni mmoja, ni nini ilifanya huyu Mungu wetu mwenye alituumba akafanya tena Mpalestine ama Mwarabu anakosana tena na huyu Mwisraeli, na sisi sote ni watoto wake?
Ah, unasema kwamba dini ya Waisraeli na dini ya Wakristo ni moja?
Ndio, yani hii kitabu hii Biblia inaniambia, inaongelelea nini? Waisraeli.
Aha, kwa hivyo je, dini ya Waisraeli na dini ya Wakristo ni moja?
Wakristo ndio nakwambia wanaenda sasa wanachukua wale wanajiita yani wanajiita Wakristo, ambapo hata ukiangalia hakuna kitu kinaitwa Kristo, kwa sababu Yesu mwenyewe alikuwa Mkristo ama Musa, tuseme Musa alikuwa Mkristo,
Ndio. Aha. Alikuwa Mwisraeli.
alikuwa Mwisraeli, hakuwa Mkristo. Huyo mtu saizi mwenye uko naye kwa studio mwenye tunajua tu ni Mkikuyu ama anatoka wapi, wacha nipee Biblia hiyo vitu, lakini unakuta anaongelea mambo ya wana wa Israeli.
Ndio. Ndio.
Na ukiangalia vizuri kwa akili hata ya kusoma, Muisraeli ni Muisraeli kando, sisi ni Wakenya kando.
Mhm.
Inakuwaje sasa nafuata mtu mwingine, ambapo hata ukiangalia kuna makosa mengi. Na kwanza ukiangalia hao watu Hakuna watu wenye waliua watu wa Mungu kama Waisraeli. Ndio unajua hao watu ndio wanakuanga wabaya zaidi hata dunia mzima.
Aha.
Wao waliua mitume zote yenye Mungu alituma pale.
Sawa, shukran sana Toet. Kumradhi Toet ameweza kutoweka hewani lakini anaendelea kutupata moja kwa moja kupitia redio. Umesikia maoni yake Toet, ni maoni ambayo nadhani anaongelelea watu wengi kwa ujumla. Lakini labda tukizamia tu kwenye kujibu maswali moja kwa moja, Sheikh Athman Abbas, labda kwa dakika tu kadhaa tuharakishe, manake muda nao umeyoyoma. Ikiwa ni 41 dakika zimekatika baada ya saa 3, labda majibu yako yatakuwa yapi kwa maswali kuanzia yale ya makala kutoka Murang'a hadi huyu aliouliza kuhusiana na akisema kwamba yeye ni Muislamu pekee na msikiti wao uko mbali, je, anaruhusiwa kujiunga na vyama vya mazishi? Maanake kuna baadhi ya sehemu au jamii wanakuwa na hivi vyama vya mazishi, mtu akifariki wanafanya mchango. Je, anatakiwa kujihusisha? Je, ni sawa yeye kujihusisha? Na Sheikh Athman Abbas.
Kwa hiyo kwanza nafikiri tukumbushe kwamba tu katika kipindi Risala ambake ni ujumbe, na ujumbe unazipata katika vitabu, na nafurahi kuna maswali mengi, na maswali mengi haya nafikiri yanatokana na watu kutoelewa pengine maandiko ama ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio.
Kwa hiyo ndo tuko hapa kwa ajili ya kuzungumzia ujumbe hizo na kuweka watu katika njia sawa, ili kwamba kila mmoja, wewe na mimi, sote tupate faida. Kuna ndugu yetu ambaye ameuliza swali kwamba je, wao wanaomba kupitia Yesu, je, nyinyi Waislamu vipi?
Ndio. Ndio.
Mnaomba? Pengine nafikiri alikuwa kusudia yako mnaomba kupitia nani? Nadhani anafikiri labda tunaomba kupitia Muhammad. Kwa kujibu swali hili kwa haraka ni kwamba Waislamu sisi tunaomba direct kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye Mwenyezi Mungu anasikia na unapomuomba anakusikia. Na ashasema ndani ya Qur'ani, ad'uni astajib lakum, niombeni nitakujibuni. Kwa hiyo sisi huwa tunaomba maombi yetu na sala yetu tunasali direct kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio upande wetu. Na yeye kusema kwamba wanaomba kupitia Yesu, kuna neno alitamka, nilimsikiliza vizuri, kwamba sisi binadamu Mungu hawezi akakubali maombi yetu. Yeye ni mtakatifu, hawezi akakubali binadamu aombe direct. Hii nafikiri ni mawazo yake tu. Katika maandishi hayako mambo kama haya. Hamna mahali kipengele ambapo kwa kutokea Mwanzo 1:1 mpaka Ufunuo 22:18 sehemu yoyote ambaye Mungu amekataza ama ameamrisha kwamba aabudiwe ama aombwe kupitia mtu fulani, hamna. Kama una pengine wewe unaomba kupitia Yesu, kuna kitu moja ambaye kwamba ningependa ufahamu ni kwamba Yesu mwenyewe alifundisha namna ya maombi, alifundisha namna ya sala, alifundisha namna ya kuabudu katika Mathayo 6:9, na yote amefundisha, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, nini, yote mpaka mwisho. Mwisho, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele, amin. Hamna kipengele kwamba uombe kupitia Yesu. Kwa hiyo sala kamili amefundisha Yesu, na hakuna mahali kipengele amelazimisha watu waombe kumpitia. Yeye mwenyewe alikuwa anaomba Mungu, alikuwa anaomba direct. Sasa kama Yesu mwenyewe anaomba Mungu, wewe tena umuombe Mungu kupitia Yesu, hapo inakuwaje? Kwa hiyo ni lazima turudi katika ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba ameleta kwa manabii zake. Na tukiangalia ujumbe katika Qur'ani, Mungu anasema tumwabudu direct, tumuombe direct. Tukiangalia katika Biblia 6:9 Mathayo, Yesu alifundisha kuabudu, na mwisho wa ibada hiyo na maombi alisema tu watu, yani alifundisha watu waabudu direct, hakuna mahali kupitia Yesu. Kwa hiyo nafikiri hiyo ndio ujumbe ambao kwamba uko. Na vile vile kuna rafiki yetu ambaye kwamba akasema kwamba nimfafanulie neno kafiri, kwa sababu kuna watu ambao kwamba hupenda kuita wale wasiokuwa Waislamu, sana sana Wakristo. Nitatumia neno hilo, mtanisamea kidogo. Wanapenda kwa mfano kutana na Mkristo anamuita kafiri. Hili jambo nataka niweke wazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an amewataja Wakristo kwa jina mbili. Kwanza amewataja kama ahlul kitabu, watu ambao kwamba ni wasomi wa vitabu, watu ambao kwamba walisoma vitabu zamani. Hiyo ndo namna vile Mwenyezi Mungu amewaadress. Na kuna aya nyingi ndani ya Qur'an ameita ya ahlal kitab, ya ahlal kitab, ya ahlal kitab, amezitaja nyingi.
Anaposema ahlal kitab anakusudia Wakristo. Kwa hiyo Mungu amewaita kwa jina nzuri, jina ya ahlal kitab, yani wale ambao kwamba walisoma vitabu kabla ya hiyo Qur'an. Hiyo ndio namna alivyowaita Wakristo. Jina ya pili ambayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaita Wakristo, amewaita kwa jina An-Naswara, wale waliomnusuru Nabii Isa alayhi salam, waliomkubali wakamnusuru, akawaita kwa jina ya An-Naswara, bimaana waliomnusuru Yesu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaita kwa majina haya mawili ndani ya Qur'ani. Ndani ya Qur'ani aya 6282 hajawaita direct wa Kristo, akawaita kama makafiri. Hajawaita makafiri popote. Mwenyezi Mungu hajaita Wakristo makafiri. Kwa hiyo Muislamu ambaye anatumia jina hilo kwa Mkristo ni kosa. Kwanza inamkera yule. Pili, ikiwa utamuita kafiri yani hata kama unataka kumfanyia da'wa hauwezi. Ukishamuita hivyo tayari umeweka barrier between wewe na yeye. Kwa hiyo anaenda mbali. Kwa hiyo unapomuita kafiri unakuwa umekosea, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe hajawaita makafiri. Ima Mwenyezi Mungu aliweka tu wazi kwamba kuna kitendo ukifanya ndiyo inakupeleka katika ukafiri. Kama kusema Mungu ni zaidi ya mmoja, hiyo inakupeleka katika ukafiri. Kama kusema Mungu ako na mtoto, inakupeleka katika ukafiri. Kwa hiyo ni wewe tu kwamba ujue kwamba hii kitu ninayosema ni mbaya, itanipeleka katika ukafiri, uache. Ndio Mungu ameitaja katika nini? Katika Qur'an. Kwa hiyo usije ukamuita direct kafiri wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe hajawaita makafiri. Lakini waite kwa jina zao tu, waite Mkristo, waite nani, ama muite kwa jina yake, kwa sababu kila mtu ana jina. Hata wewe ukitembea mahali mtu akuite wewe Muislamu, hauwezi sikia mzuri pia. Ndio ni sifa nzuri, lakini mtu anafurahia kama ataitwa kwa jina yake. Ni vizuri kama unamjua kwa jina, muite kwa jina, lakini usitumie neno kafiri, kwa sababu hata Mungu mwenyewe hakutumia. Akatuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an sura ya 6 aya 108, msiwatukanie watu miungu wao wasije wakamtukana Allah bila kujua. Unaona? Kwa hiyo hii ni mfano tu nataka kuitumia. Bimaana na huyu ikiwa utamtukana yeye kafiri, na yeye pia atakuita jina mbaya. Na hapo itakuwa hata kufanya dawa haitawezekana. Kwa hiyo vizuri ni kwamba kuwaita kwa jina nzuri. Mungu ameita ahlul kitab na ameita na manasara. Akataka kufafanulia maana ya kafiri ni nini. Kwa hiyo ufafanuzi huu nafikiri ni mwachie Ali Gitonga.
Mashallah, nafikiri kwanza kabisa sisi Waislamu tumekatazwa kuzungumza ama kuongea jambo ambalo kwamba mtu hana elimu nalo, kwa sababu neno kafiri wengi wanalielewa kama tafsiri yake ati ni mkosa dini, ambayo si kweli. Kafiri inatokana na neno kufuru ama kafara, maana yake mpingaji ama mwenye kupinga. Kwa hivyo unaweza kuwa uko na jina hata ya Kiislamu, unaweza kuwa uko na jina lingine lolote, lakini ukishapinga jambo lolote tu unaingia katika hiyo sifa. Kwa hivyo kafiri sio hata mwenye hana dini ama sijui mkosa dini. Neno kafiri ama kufuru maana yake ni aliyepinga. Ukipinga tu jambo lolote Mwenyezi Mungu ameamrisha, wewe ushakuwa mpingaji ama ushakuwa kafiri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia tofauti ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu ni nini?
Sawa.
Ni swala. Kwa hivyo ili kueleweke vizuri, tuache kuwaita majina kama hayo, na kana neno ambalo kwamba Muislamu, neno ambalo ama jambo ambalo kwamba huna elimu nalo, tunaambua usilizungumze neno ambalo kwamba huna elimu nalo, ulizia kwanza ndio uweze kuzungumza. Kwa hivyo kafiri sio ati mkosa dini ama mtu hana dini, hapana. Kafiri maana yake ni aliyepinga ama mpingaji. Alafu Abbas, kuna mtu ameuliza swali, sijui msikiti uko mbali, alafu sijui kujiunga na vyama
Sasa mimi pekee ni Muislamu, angependa sijui kujiunga na vyama vya mazishi. Semaje hapo? Nafikiri na muda kidogo.
Kuna kama
Msikiti uko mbali ama sasa,
yaani anasema tu anajiweka kwenye ile hali ya kuwa katika jamii yake kuna hivi vyama vya mazishi.
naam, anajiunga katika masuala ya jamii, kuinua jamii, kama vile Shaka alisema yule mwenye ameuliza mambo ya nyumbani pale, kitu ambao kwamba unakatazwa na Mwenyezi Mungu ni wakikuambia umshirikishe Allah, ama mtu akwambie oh, nimepita pita nikakuta pahali nguruwe inachinjwa nikafungiwa mguu, twende tukakaange tule, mambo kama hayo ndio. Lakini mambo yote yanahusiana na kusaidiana na jamii. Hiyo nafikiri hajakatazwa.
Aha.
Na kama msikiti uko mbali, anaweza simamisha swala zake pale pale nyumbani ama popote ambapo kwamba alipo. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema yeye amepewa jambo kwamba hakuna mtume mwingine yeyote alipewa, Jambo gani? Kuhalalishiwa ardhi yote ikawa ni msikiti kwake. Kwa hivyo kama msikiti uko mbali, swali popote ambao kwamba ulipo, na kama ni mhasara ya kusaidiana na jamii ambao si jambo linaenda kinyume na dini yako, kuwa mstari mbele kulifanya na uonyeshe watu kuwa Uislamu pia
Uko sawa, kweli kweli kweli.
haujakataza mambo kama hiyo. Wallahu aalam.
Kupitia comment section hapa anasema msome Yuda 1:4 apate kujifunza. Labda ukifungua hiyo Yuda 1:4, nitakuwa nikisoma ujumbe moja kwa moja hapa. Anasema assalamu alaikum Ikra. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Mohamed Ali, nilisilimu last year na bado sijajua kusoma Quran. Ningependa sana kupata mafunzo ili nijue kusoma. Kwa hivyo kama kuna msikiti mahali wanasomesha about Arabic language, niko tayari kufunzwa Waislamu wenzangu. Labda Gitonga utamsaidiaje?
Well, kama ako na nafasi, kuna sehemu anaweza enda Nakuru akae miezi 3, akitoka hapo atakuwa amenoweka kabisa, kama ako tayari na kama ako na muda.
Ako sawa. Pia
Mimi Ali Gitonga naweza kumpeleka Nakuru pahali anaweza kaa miezi 3 akisoma dini. Mtu wa kusilimu, kuna pahali wanasoma dini miezi 3, na kama hana nafasi ya kuwa na miezi 3, anaweza jipia, anaweza soma. Kuna mitandao tu, watu wanasomea kwa mitandao, kuna namba za WhatsApp, kuna mambo mengi tu ya kujifundisha Qur'ani.
pia
Na kama hayo yote hana, sijui tunaweza patanaje na yeye tupange vile atasoma.
tutafanya na kupitia ujumbe anasema pagan kafiri ni yule hana dini. Anasema tu hivyo kupitia ujumbe, pagan ni kafiri ambaye
Nafikiri hapo ndio elimu yake imefika, kwa sababu tume nini
anasema tu kuhusiana na pagan. Na pia huyu masuala ya kusoma, nadhani akifika mtandao anaweza angalia, nadhani kuna KIFLAPS, Kenya Foreign Languages and Professional Studies.
kuna mingi tu
Kwa hivyo anaweza kuchunguza pia huko, na pia mtandaoni aangalie kule ambako anatafuta.
kuna groups za WhatsApp, namba hizo kusoma ni siku hizi.
Kwa hivyo cha msingi ni tafuta tu msikiti karibu yako, alafu utakuwa ukinufaika. Kwa hivyo zikiwa ni 53 dakika zimekatika baada ya saa 3, ni mwisho mwisho wa kipindi cha siku hii ya leo. Ila kipindi kijacho tutakuwa tukianza kufafanuliwa mambo kadhaa, na baadhi ya mambo ambayo Sheikh Athman Abbas, Sheikh Ali Gitonga na Sheikh Hassan Athman yani kupitia ujumbe angependa ama ingekuwa muhali sana mngejadili, ni swala la Biblia iliandikwa vipi? Yaani ilifikiaje kuwa Biblia na Quran ilifikiaje kuwa Quran? Na pia kuna swala la je, ni lazima mtu abadilishe jina ndo awe Muislamu?
Hapa ndio hiyo majira tukadobakisha maswali hilo la jina na la kuongea Kiarabu, kubadilisha jina.
Ndio.
Huyu anaitwa nani, Towet ama huyo?
Right.
Towet.
Kama bado Towet unasikiliza, sisi tunakukaribisha uje kipindi live
Thursday pia
kama utapata nafasi, sababu una maneno mingi na hayatosheki kwa simu. Naona mpaka labda salio lake limeisha akizungumza, inaonekana ana mambo mingi ambayo kwamba tunaweza kujifundisha kutokana na yeye.
Ndio. Aha, labda bila kutoa maelezo mengi, Sheikh Athman Abbas, je, ni lazima mtu abadilishe jina akiwa Muislamu? Kuna lazima, yani kuna ile lazima, kwa sababu mimi ninachofahamu ni kuwa ukibadilisha jina na ukisilimu inatakiwa uwe na cheti cha kusilimu. Je, ni kweli?
Naam.
Yani je inafaa? Yani kwa mukhtasari tu, je, ni lazima mtu abadilishe jina anapokuwa Muislamu?
Kwa muktasari, kwa ufupi kabisa, sio lazima, na wengi wako na majina zao bado,
Ndio.
Mimi hapa
na hata nafikiri kwa mfano ulio hai Ali Gitonga hapa tunamuita Ali, lakini idea yako nayo hapa saizi imeandikwa John Githeja Gitonga, sio eh?
Ndio. Ndio.
Ya John Gitonga ambaye yako naye mpaka sasa. Kwa hiyo jina ni ile identification kwamba pengine kitu unaweza kupata ama nini, mambo kama hayo, watu wakutambua kama wewe ni Muislamu, lakini haina lazima.
Ndio.
Uislamu ni katika moyo, sio katika jina.
Ndio.
Kwa hiyo haina lazima, unaweza baki na nini yako. Na kuna jambo moja ningependa tu kama unaweza nipa ruhusa dakika moja niweke wazi ambapo kwamba ulikuwa tumwacha kwa Towet.
Naam, naam. Ndio.
Towet alisema kwamba Yesu dini yake ilikuwa ni Mwisraeli.
Ndio.
Hapana, Israeli ni kabila. Yeye amezaliwa katikati ya Waisraeli, lakini dini ya Yesu alikuwa ni Muislamu.
Ndio.
Hii ndio ulikuwa unataka apate kuelewa, kwa sababu ndio uliza mambo ya jina na pia kuzungumzia mambo mengi ya Yesu. Na jambo lingine akasema tunafuata dini ya Waisraeli sijui na Waarabu.
Waarabu ndio.
Kuna kitu unafaa uelewe, there is a starting point for everything.
Ndio.
Kila kitu kina starting point.
Kina chimbuko.
Lazima. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alichagua katikati ya Waisraeli, akaleta manabii, akaleta vitabu vyake ili watu wafuate. Na kupitia upande wa Arabuni akamchagua Nabii Muhammad, akaleta ujumbe wake na akaweka wazi katika hiyo ujumbe alioleta pale ndani kwamba hii ni ujumbe kwa watu wote.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo haiwezi kuwa kwa kila kabila kitabu nabii, kitabu nabii, hapana.
Ndio.
Anachagua mtu mmoja ambaye, kwa hiyo si kwa wale, lakini na pia kuwa Muislamu si lazima utumie Kiarabu, hata Kiswahili hata nini, yote inakubalika.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri ni hayo tu ambayo kwamba nilikuwa nataka nigusie kabla ya kuendelea.
Aha.
Shaka kuna huyu mwenye alisema maombi kupitia Yesu akaongea, anatoka Murang'a tena huyu. Unajua Murang'a Waislamu walikuwa wengi sana Murang'a, hata imamu wa jamii alikuwa wa Murang'a miaka ya wakati wa Rais Kenyatta.
Ndio. Ndio.
Alikuwa Mkikuyu wa Murang'a, imamu wa jamii ya Mosque. Kwa hivyo Murang'a kuna historia ya Uislamu. Sasa hii kusema wao wanaomba kupitia Yesu ni vile walifundishwa. Kwa sababu maombi kama vile Mwalimu Athman Abbas amesema Yesu amewafundisha watu kusali, tena hata sio kuomba.
Ndio.
Katika 6:9 Mathayo Yesu anasema nanyi mkiwa katika kusali salini hivi, akawaonyesha vitendo, kutawadha, kufanya nini kulingana na vile walikuwa wanaendesha swala zao. Kwa hivyo hakuna pahali yoyote inasema ati lazima ati oh, Mungu tunakuomba kupitia. Mungu si mwanadamu, Mungu hana secretary, Mungu hana personal assistant. Hata Yesu ukiangalia katika 17 ngapi 3 aliangalia mbinguni wakati anamuomba Mungu dua. Sasa akainua mikono yake, kwa sababu kuna aina mbili kuna tofauti ya kuomba na kuabudu.
Ndio.
Kuabudu ni vitendo. Ukishamaliza kuabudu ndio unaomba dua ama maombi sasa.
Ndio.
Lakini unaanza na ibada ya kuabudu. Ukishamaliza kuabudu ndio unanyanyua mikono sasa unamwomba Mwenyezi Mungu kile unataka. Kwa hivyo hakuna pahali hata Yesu alifundisha watu waombe kupitia kwake. Brother kutoka Murang'a gutire handu na hamwe Yesu igire tuhoe kugerera kuri we, na ithuĩ tutige hatupitii Muhammad ati kuomba, tunaomba direct. Sisi tunafuata mafundisho ya manabii vile walitufundisha, sio vile wanadamu wametoka Ulaya ama Marekani ama wakatuletea mambo yao tukafuata.
Ndio. Aha, kweli kabisa. Shukran sana. Huyo amekuwa Sheikh Ali Gitonga hapo, Sheikh Athman Abbas na Sheikh Hassan Athman wakiwa tu wana tuelimisha kutokana na hekima zao na elimu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweza kuwajalia. Huo ndio mwisho wa kipindi chetu cha kwanza hapa ndani ya 95.0, kikiwa ni kipindi cha Risala kitakuwa kikikujia kila siku ya Alhamisi. Nakumbuka tu msikilizaji mpendwa, kila jambo zuri lazima kiwe na sheria na masharti. Na sheria na sharti la kwanza ambalo tunaliandika leo na ambalo tunakubaliana sote hapa kama waandalizi wa kipindi na pia kama msikilizaji ni kuwa hatubishani, tunafunzana.
Mashallah.
Unasema lako, ninasema langu, tunajadiliana. Maanake tukianza kubishana inakuwa hatufikii lengo kuu la kipindi hiki na kufunzana na kushauriana. Mimi ni Abdul Hamid Suleiman, na hadi Alhamisi ijayo. Assalamu alaikum warahmatullahi.